Sazani Trust, shirika lisilo la kiserikali ndani ya Zanzibar linalofanya kazi kwa mashirikiano na Sazani Associates ya Uingereza. Miradi na programu yake ina alama kwa Wazanzibari.
Sazani ni taasisi ambayo inajishughulisha na miradi ya elimu pamoja na mazingira, na ukichanganya mazingira ya kwenye ardhini, lakini vile vile na masuala ya uchumi wa bluu. Hiyo ndo area ambazo Sazani inajikita zaidi, na vile vile inajikita katika masuala ya ujasiriamali, kuwawezesha wanajamii katika masuala ya ujasiriamali. Na tumefanya miradi mbalimbali kwa muda wa miaka 15 tukiwa na Sazani Associate. Mradi wa kwanza ulikuwa ni wa Connecting Classroom Through Global Learning ambao umeshirikisha skuli za Zanzibar na za Uingereza. Lengo ni kwenda kujifunza namna gani wanaweza kushare zile mbinu za ufundishaji madarasani.
Kwa katika mradi huu tulikuwa tuna nafasi ya walimu kutoka Zanzibar na kufika Wales kwa ajili ya kufanya kazi ya ufundishaji darasani na kuweza kupata namna mbinu zao ambazo wenzetu wanazitumia wakati wa ufundishaji, na wao walikuwa wanatuangalia sisi namna tunavyowasilisha mada tukiwa darasani. Kwa mradi huu ulikuwa ni mradi mzuri. Mimi katika mradi huu naishukuru sana Sazani kwa sababu ilinisaidia katika kukuza lugha, imenisaidia katika kuweza kujiamini, kuweza kuwasilisha chochote popote wakati wowote. Hata katika kazi yangu ya ufundishaji imenifanya niweze kufundisha kwa confidence.
Alama nyingine muhimu katika Sazani ni mradi wa ABC uliotekelezwa Unguja na Pemba.
Tuna mradi wa ABC ambao tumefanya kwa skuli 51, tunasema ni Attitude, Behavior and Competencies. Huu tumefanya kwa skuli 21 Pemba na skuli 30 Unguja, na lengo ni kuwawezesha mbinu walimu, ambao mbinu hii kuu tulikuwa tunaitumia tunasema lesson study approach.
Katika program ya ABC kama mwalimu nimejifunza vitu vingi, lakini moja ni katika hili swala la mbinu za ufundishaji. Katika mbinu za ufundishaji kuna mbinu moja ambayo tunaita lesson study approach, ambayo hii inakuwa inawashirikisha wanafunzi pamoja na walimu katika kuwasaidia wanafunzi ambao wana uwezo mdogo, lakini na vile vile kuweza kuwapa challenge wanafunzi ambao wana uwezo mkubwa katika darasa moja. Matokeo hasa ni matokeo chanya. Kuna wanafunzi ambao wameweza kufanya vitu vikubwa sana ambavyo katika mbinu zetu za kawaida tusingeweza kujua. Tumeweza kugundua vipaji vya wanafunzi, wameweza kutengeneza kiriri cha kuhutubia pengine katika shughuli mbalimbali, lakini kwa kutumia nini? Maboksi tu au taa hizi za coffee table. Lakini vile vile coffee table yenyewe mtu anatengeneza tairi.
Mdomo watetema na ulimi unawasha, na mengi ya kusema na hisi nitakesha. Ni shirika makini, shirika la Sazani, lajenga tumaini kwa rika zote nchini. Ni shirika makini, shirika la Sazani, lajenga tumaini kwa rika zote nchini. Kwa hiyo ABC ilikuja ikatuzindua sisi namna gani tunaweza kushirikiana na watu, namna gani tunaweza kuyakabili masomo yetu licha ya changamoto zinazozikumba katika masomo. Unajua katika taaluma inakuwa kuna changamoto mbalimbali, vikwazo, hata ufahamu wa wanafunzi inakuwa hauwezi ukalingana. Binafsi mradi huu ulipokuja, basi uliweza kunijengea fursa ya kuweza kujitambua nini natakiwa nifanye wakati nipo skuli ili niweze kufanikiwa. ABC imeibua mambo mengi sana, ikiwemo mambo ya kubuni ama kuweza kugundua kuwa mbunifu wa kitu fulani. Kwa sasa nipo mwaka wa kwanza chuo cha Imperial College of Health and Allied Science. Sasa kwa nini science? ABC ilivyokuja ikaja ikatuonesha umuhimu wa kuweza kuyahimili haya masomo ya science na kuweza kuyapenda. Maana ukiangalia tu jumla jamala inakuwa masomo ya science, yani wanafunzi wengi inakuwa wanachukulia ni masomo ambayo yako tight, yani magumu.
Tayari hapo kwa kichwa chepesi chepesi na kuwa huyawezi, kwa unakuta watu wengi sana wanakimbilia katika arts.
Mradi wa uchumi wa bluu umeibua vipaji na wabunifu kupitia Sazani, ukifanyika kwa mashirikiano baina ya wanafunzi kutoka Uingereza na Zanzibar.
Watoto walikuwa hawa wanajifunza pamoja na wenzao wa Uingereza. Wakati UK tulikuwa tuna skuli 5 na Zanzibar tulikuwa na skuli 5 za msingi. Na kwa kweli tunashukuru kupitia mradi huu tumeweza kuibua vipaji vingi tu kwa watoto wetu kwenye Blue Economy.
Katika mradi wa Blue Economy, kwa upande wetu wa skuli yetu tumejifunza mradi wa fishing practice unaohusiana na uvuvi halali na rasilimali, umuhimu wa rasilimali za baharini. Kwangu mimi nimejifunza vitu mbalimbali kama kusarifu vitu mbalimbali kwa kutumia mwani. Mwani huu tunatengenezea bidhaa mbalimbali au vitu mbalimbali kama haya mafuta ya nywele. Haya mafuta nimetumia mwani kutengenezea mafuta ya nywele. Mafuta haya kwa kutumia mwani, nimetumia mingine miti shamba, nimetumia na flavor mbalimbali kama lavender. Maana lavender ni flavor nzuri pia kwa sababu si chemical wala kitu chochote, ni dawa pia inatibu nywele. Mafuta haya kwa kutumia mwani ina reason yake, ni sababu yake. Nimetumia mwani kwa sababu mwani inawezekana kuondoa wadudu, koko, kufanya nywele zilaini. Pia nimetumia mwani kwa kutengenezea sabuni. Mimi nimejifunza kutengeneza sabuni ya mwani, lakini kujiongeza pia katika stadi hizo za maisha, nimejiongeza kutumia sabuni kwa kutengeneza limao. Pia Blue Economy imejifunza jinsi ya kutunza rasilimali za baharini kivipi. Kuna watu wa sometimes wanatupa taka kule baharini. Sasa tunapoziona zile taka, tunapozichukua tunasolve lile tatizo, tunatengeneza vitu mbalimbali. Kama tunatengeneza vitu vya mapazia, tunatengeneza vistuli na vitu baadhi mbalimbali. Sazani imeniwezesha, yani katika mapishi imewezesha ambazo kitu kizuri sana katika maisha yangu. Nilipojifunza Sazani jinsi ya kupika vitu mbalimbali kama fish stick, mkate wa mayai na vitu vingine, basi nimeweza kutambua mara moja jinsi ya kupika na pia naweza kumsaidia mama yangu katika vitu mbalimbali. Sazani naishukuru sana kwa sababu inamjenga mwanafunzi awe na uelewa gani katika jamii yake au katika maisha yake.
Mradi mwingine ni wa HSSP, ni Health and Sustainable School Program. Tumetengeneza hapa, tuna impact nzuri kwa sababu tumetengeneza teaching guides ambazo zinasaidia katika kuboresha masuala ya huu mtaala wa competence based curriculum.
Upande wa mazingira, mradi huu wa HSSP ulikuja na mpango wa kuweza kubuni takataka za plastiki. Kweli Sazani ni taasisi ambayo inatusaidia sana sisi vijana. Kwa hiyo inatupa sisi uwezo vijana kuweza kujitambua na kuweza kuwa wabunifu wa kutengeneza vitu ambavyo vitatupatia kipato tayari hapo. Kama mimi bado naendeleza masuala ya kusarifu hivi vioo, kwa hiyo napata kuuza tayari hapo. Tuna coffee table ambao tunapata vile vile kuuza. Pia tunatengeneza zile mimbari zile za kuongelea tayari hapo, ambao ukiwa unahitaji tu unaweka oda yako unatengenezewa, ikiwemo vioo, ukitaka hizo coffee table tayari hapo, ukitaka hayo mashairi tunaweza kutengenezea. Kwa hiyo unajikuta kwamba ni kijana ambaye hata nikimaliza zangu masomo najua na nikija mtaani nafanya kitu gani.
Hata hivyo, mradi wa HSSP ndio ulimuibua Mwalimu Abdalla pamoja na kuchechemua katika klabu za mazingira shuleni.
Katika skuli yetu ya Mtoni Kigomeni Sekondari tulikuwa tuna klabu yetu hii ya mazingira ambayo tuli practice kwa miaka kadhaa. Wakaja hawa Sazani wana mradi huu wa HSSP.
Sazani wamekuwa na mchango gani katika klabu ya mazingira na stadi za maisha, mwalimu?
Waliweza kutuwezesha sisi, wakatupa uwezo wa kuweza kufanya zile activity ambazo tunazifanya kwenye klabu yetu katika ufanisi zaidi. Tuliweza kufanya vizuri na tuliwahi kushiriki maonyesho makubwa ambayo yaliandaliwa kwa skuli karibu 10.
Mnazitumia kwa namna gani stadi za maisha na maadili kupitia klabu yenu ya mazingira pamoja na stadi za maisha?
Kuna mambo mengi ambayo tunayafanya ambayo mwanzo tulikuwa tujui, lakini baadaye tukajua kumbe ni hizi hizi stadi za maisha ambazo tunazipractice kila siku katika ile klabu.
Kwa mfano, kuna hizi masuala ya collaboration, tunafanya mawasiliano baina ya wazazi na wale watoto. Tumeunda group ambalo la WhatsApp, tunawahusisha wazazi katika zile activity, wanaona wanafunzi wao kweli wanaenda shule Jumamosi, lakini wanafanya hichi, wanapenda, wanatoa mrejesho. Kwa hiyo kuna mawasiliano baina ya wazazi.